Leo ni tarehe 20, tunafunga zoezi la kuandikisha, tunafungua uwanja wa vyama vya siasa kuanza kutoa fomu. Nenda kwa chama chako unachokiamini, kachukue fomu, watakapokuleta tukuone, na mimi nitafurahi zaidi nikiona baadhi ya waumini na viongozi huu ndani kwenye maeneo yetu haya wamechukua fomu za vitongoji na vijiji na ujumbe, ili waende wakaongoze eneo hili kwa hofu ya Mungu. Bila hivyo mtaongozwa na watu ambao ni walafi, wezi na watu wasiokuwa na hofu ya Mungu. Hata akimuona mchungaji anamuona mtu wa kawaida, akimuona mtu wa Mungu anamuona anapoteza muda. Ni kwa sababu mmeruhusu wenyewe kuongoza na watu wa hovyo, kwa sababu hamkutumia demokrasia yenu ya kwenda kushiriki mambo ambayo Mungu amesema mamlaka huletwa na. Mmenielewa jamani? Kule mbinguni kuna mamlaka, lakini duniani amesema tuheshimu mamlaka zilizowekwa na. Naamini wakati majenga hili kanisa mlimuona mwenyekiti wa mtaa wa kitongoji, si ndivyo? Mlinunua uwanja bila sahihi ya mwenyekiti wa kitongoji? Mlinunua? Kwani waombe mtumie fursa hii, na mimi nimewatangazia kwenye chama changu mimi cha CCM, leo tumefungua rasmi, leo tumefungua rasmi ukurasa wa kuchukua fomu za kura za maoni ili tukawapate watu watakaoenda kugombea huko nje na vyama vingine. Sasa vyama vingine kama wapo na wenyewe najua wamefungua, na nataka niwahakikishie hakuna mtu anayesema tunakwenda kushinda, tunakwenda kushindana. Ukiona mtu anasema tunakwenda kushinda kabla uchaguzi, huyu ana matatizo yake binafsi. Wewe unaweza kuenda kusema kwenda kwenye kwaya, unasema tunaenda kushinda kwaya, unasema tunakwenda. Mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kinaenda kushindana ili kipate fursa na chenyewe cha kushinda, kiweze kupewa ridhaa na wananchi kuweza kuongoza mitaa, vitongoji na vijiji. Kinakwenda kufanya nini jamani? Turudie tena, kinaenda kufanya nini? Kwa hiyo hayupo mtu atakayetoka leo uchaguzi bado. Ukisema tunaenda kushinda, umepiga kura lini? Umepiga kampeni lini? Si ndivyo? Lazima uwe na heshima na staha ya lugha, sawa? Ulimi siku zote ni sumu. Ulimi ukitumika vibaya ni moto. Kwa ni waombe viongozi wote wa chama, viongozi wote wanaoenda kugombea wakatumie ndimi za kuunganisha Watanzania, wasije katumia ndimi za ubabe, ndimi za kugawa watu, ndimi za ubaguzi, ndimi za kutweza utu wa watu, ndimi za kudharau heshima na utamaduni wetu tuliojiwekea wenyewe. Lazima tukawe ndimi ya Mungu aliyetuweka duniani. Haya madaraka tunayapigania, lakini ipo siku Mungu atayachukua yote, tutarudi kuliko kwake bila madaraka yote.